Wacha tumuinue, maana ni yeye. Twende. Twende. Ah. Twende. Twende. Piga makofi ukiona mbariki huyu Yesu. Twende, twende, twende. Ah. Tena, tena, tena. Yeah. Wamama vigelegele. Tena, tena. Yo. Yeah. Yeah, acha tukubariki. Acha tukuinue. Maana ni wewe. Yeah, acha tukubariki. Acha tukuinue. Maana ni wewe. Tena pekee wastahili. Twende namna hii, twende namna hii. Twende. Sijaona mpaka kule nyuma, twende namna hii. Kidogo kidogo tu. Twende. Twende. Tena, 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 tena. Kwa ajili ya Yesu. Twende. Wapi vigelegele? Ni wewe Bwana, ni wewe Yahweh, maana ni wewe pekee astahili kuabudiwa. Ni wewe Yesu, ni wewe Shama, maana ni wewe pekee astahili kuabudiwa. Kweli ni wewe Bwana, kweli ni wewe Bwana, maana ni wewe. Kweli ni wewe, kweli ni wewe, maana ni wewe. Kweli ni Yesu, Mungu wangu, maana ni wewe, ni wewe aliyeokoa wana wa Israeli. Mungu wangu ni wewe, Yesu ni wewe, ni wewe. Ah! Moja, mbili, tatu, twende. Inama kidogo, inama kidogo. Yeah. Ah, ah, yeah. Wapi kelele kwa Yesu wewe? Amini kwamba ni yeye tu.
Kweli ni wewe, maana ni wewe, ni wewe. Kwa nguvu zaidi, kwa nguvu zaidi. Kweli Yesu ni wewe, Mungu wangu ni wewe, kweli ni wewe, ni wewe. Anayeokoa maisha yetu ni wewe, anayetupambania ni wewe, maana ni wewe, ni wewe. Kweli ni wewe, Mungu ni wewe, maana ni wewe, ni wewe. Haleluya! Mpe Yesu makofi mengi, mpe Yesu makofi mengi mengi mengi.
Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu, kama ayala atafutavyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu na roho yangu Yesu, roho yangu vivyo kama ayala, nayo nafsi yangu Yesu, nafsi yangu, nafsi yangu kweli na roho yangu kama ayala, kama ayala, vivyo nafsi yangu Yesu, Yesu, nafsi yangu, nafsi yangu Bwana, na roho yangu Yesu, roho yangu vivyo kama
Sababu ya neema yako uliyoiachilia juu yetu kila wakati, tumeendelea kukuona Mungu na uaminifu wako ukitimizwa kwetu. Asante kwa ajili ya watoto wako wote walioingia hemani mwako asubuhi ya leo ili wapate kukufanyia ibada takatifu. Bwana, ninakuomba ukaendelee kujidhihirisha kwetu. 2026 hatutakuwa kama vile tulivyokuwa 2025, maana neema yako itazidishwa sana katika maisha ya kila mmoja wetu. Utupe nguvu za kuendelea kukutegemea na kukufuata na kukutumikia katika maisha yetu chini ya jua. Utubariki sasa tunaposikia ujumbe wa neno lako takatifu. Mungu, ukatujalie kuelewa kwa kadiri ya msaada wa Roho Mtakatifu. Sema nasi Bwana, maana mioyo yetu ina kiu na njaa ya haki, nasi tumesogea mezani pako tupate kula na kunywa na kulishwa na wewe Bwana. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu tumeomba, amen.
Nirejeshe, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba yangu Mungu wangu, Baba, nafsi yangu ya kutamani.
Ninawashukuru sana sana Praise Team na Mungu awabariki. Kama ambavyo neno letu limesomwa katika kalenda ya kanisa, lakini na kwa sababu tumesema tuna mambo ya muhimu ambayo tunatamani kuendelea kuyaweka mbele yetu tunapoendelea na mwanzo wa mwaka mpya katika kuendelea kujenga na kuimarisha msingi wa maombi ambayo tumetembea nayo kwa siku 21. Basi niombe, kwa sababu mistari ninayotaka kusoma ni mingi kidogo, kwa heshima mketi katika uwepo wa Bwana. Na unapoketi unaweza kufungua kitabu cha Waamuzi, kitabu cha Waamuzi, sura ile ya 13. Tutasoma mistari mingi kidogo, aya ya kwanza mpaka ile ya 25. Kitabu cha Waamuzi sura ya 13 aya ya kwanza mpaka ile ya 25. Kama tumefika tuseme amen. Na hata kama jirani yako hana Biblia, basi usiwe mchoyo wa neno la Mungu, unaweza kusoma naye kwa upendo katika Kristo. Bwana apewe sifa. Aya ya sura ya 13 aya ya kwanza mpaka 25, neno la Mungu linasema, wana wa Israeli wakafanya tena yaliyo mabaya mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia katika mikono ya Wafilisti muda wa miaka 40. Palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe u tasa, huzai, lakini utachukua mimba nawe utazaa mtoto mwanamume. Sasa basi jihadhari na kuomba usinywe divai wala kileo wala usile kitu chochote kilicho najisi, kwani tazama, utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Ndipo yule mwanamke akaenda akamwambia mume wake akisema, mtu wa Mungu alinijia na uso wake ulikuwa kama uso wa malaika wa Mungu na kutisha sana, nami sikumuuliza umetoka wapi, wala hakuniambia jina lake. Lakini aliniambia, tazama, utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa usinywe divai wala kileo wala usile kitu kilicho najisi, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni hata siku ya kufa kwake. Ndipo huyo Manoa akamwomba Bwana akisema, E Bwana, nakuomba yule mtu wa Mungu uliyemtuma na aje kwetu mara ya pili, atufundishe hayo yatupasayo kumfanyia huyo mtoto atakayezaliwa. Mungu akasikiza sauti ya Manoa, naye malaika wa Mungu akamwendea yule mwanamke tena alipokuwa anaketi shambani, lakini mumewe Manoa hakuwapo pamoja naye. Basi huyo mwanamke akaenda haraka akapiga mbio na kumwambia mumewe akisema, tazama, huyo mtu amenitokea, huyo aliyenijia siku ile. Basi Manoa akainuka akamwandama mkewe na kumfikiria mtu huyo, akamuuliza, je, wewe ndiwe mtu yule aliyenena na huyu mwanamke? Akasema, naam, ni mimi. Manoa akasema, basi sasa hayo maneno yako yatakapotimia, je, huyo mtoto atakuwa wa namna gani na kazi yake itakuwa ni nini? Malaika wa Mungu akamwambia Manoa, katika hayo yote niliyomwambia huyo mwanamke, na ajihadhari, asile kitu chochote kitokacho katika mzabibu, wala asinywe divai wala mvinyo, wala asile kitu chochote kilicho najisi. Hayo yote niliyomwamuru na ayatunze. Kisha Manoa akamwambia huyo malaika wa Bwana, na kuomba tukuzuie ili tupate kuandaa mwanambuzi kwa ajili yako. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Manoa, ujapokuwa wanizuia, sitakula katika mkate wako, na kwamba wataka kufanya tayari sadaka ya kuteketezwa, inakupasa kumsongezea Bwana. Kwa kuwa Manoa hakujua ya kwamba yeye ni malaika wa Bwana. Manoa akamwambia huyo malaika wa Bwana, jina lako ni nani, ili kwamba hapo hayo maneno yako yatakapotimia nipate kukutukuza. Huyo malaika wa Bwana akamwambia, kwani wewe kuniuliza jina langu, kwa kuwa jina hilo ni la ajabu? Basi Manoa akamtoa yule mwanambuzi pamoja na sadaka ya unga, akamtolea Bwana hapo juu ya mwamba. Huyo malaika akatenda la ajabu, Manoa na mkewe wakaangalia. Kwa maana ikawa mara mara huo mwali wa moto ulipopaa juu mbinguni kutoka pale madhabahuni, huyo malaika wa Bwana akapaa katika mwali wa moto wa madhabahu, na Manoa na mkewe wakaangalia, wakainama kifudifudi. Lakini malaika wa Bwana hakumtokea Manoa tena wala mkewe. Ndipo Manoa alipojua ya kwamba ndiye malaika wa Bwana. Manoa akamwambia mkewe, hakika yetu tutakufa sisi kwa sababu tumemwona Mungu. Lakini mkewe akamwambia, kama Bwana angetaka kutuua, hangepokea sadaka ya kuteketezwa wala sadaka ya unga mikononi mwetu, wala hangetuonyesha mambo hayo yote, wala hangetuambia mambo kama hayo wakati huu. Basi yule mwanamke akamzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samson. Mtoto huyo akakua, Bwana akambarikia. Roho ya Bwana ikaanza kumtaharakisha kama katika Mahane Dan, katikati ya Sora na Eshtaoli. Na hili ndilo neno la Bwana. Wapendwa, nimesoma kwa makusudi kabisa mistari mingi kwa sababu ya mkini tangu tulipoachana Jumapili hatukufungua tena Biblia mpaka tulipokuwa tunakuja kanisani leo. Bwana asifiwe. Inawezekana hilo eh? Inawezekana, maana tuko busy, mambo ni mengi. Kwa hiyo inawezekana tangu tulipofungua Biblia Jumapili na wale wasioenda jumuiya jana, basi inawezekana kabisa hatukupata tena nafasi ya kusoma neno la Mungu.
Kwa hiyo kwa sababu manabii wametabiri kwamba siku zijazo neno la Mungu litakuwa adimu, kutakuwa na njaa ya kiu ya neno la Mungu, basi unapopata nafasi ya kusikia, sikia kwa wingi ili iwe akiba. Amen. Sikia kwa wingi ili iwe akiba. Wengine hapa wanasema mchungaji naye anasoma mistari mingi sana. Sasa hii yote ya nini? Lakini sikia ili iwe akiba kwa baadaye. Jina la Bwana na libarikiwe. Tumetamani kuendelea na mazungumzo kidogo, hasa tunapoendelea kuupanga mwaka huu ambao ni mkubwa, tusiojua yatakayozaliwa ndani yake. Lakini madam sisi Bwana ametupa neema ya kuzitazama nyakati hata ambazo hazijatimia katika roho, basi Bwana anaweza kukupeleka kuishi Disemba hata kama uko Januari. Jina la Bwana na libarikiwe. Imani inaweza kusafiri kwenda mbali wakati mwenye imani akiwa hapa karibu. Imani inaweza kufika Dodoma, inaweza kufika nje ya mipaka ya nchi, kwa sababu ina uwezo wa kusafiri mbali kwa kadiri yule anayeitumia imani anavyoguswa kuitumia imani yake. Tumetamani kuendelea kuzungumza mambo yanayohusu familia, na katika mambo ambayo tutayazungumza katika ibada zetu zinazoendelea ni kuona nafasi ama wajibu wa baba katika familia kama kiongozi wa kiroho. Nafasi ama wajibu wa baba ndani ya familia au katika familia kama kiongozi wa kiroho. Katika maombi yale ya siku 21 tuligusa habari za familia moja iliyoitwa familia ya Elikana, jinsi ambavyo Elikana alionyesha mfano wa baba kiongozi wa familia, kiongozi wa kiroho ambaye aliongoza familia yake kumcha Mungu. Na leo nitazungumzia kama utangulizi mambo yahusuyo familia. Tunaweza kujiuliza basi familia ni nini? Familia ni kikundi cha watu wanaokaa pamoja, lakini kinachoanza na watu wawili, yaani baba na mama. Na baadaye ndani ya familia hiyo Mungu anaweza kuachilia baraka za uzao na familia hiyo ikaendelea kukua, kuongeza matawi, na mwisho tunasikia ukoo wa kina fulani, familia ya kina fulani, lakini familia hiyo ilitokana na watu wawili tu. Ndani ya familia, Biblia imeweka wazi kabisa wajibu mkubwa wa malezi ya watoto na wote waliomo nyumbani kwenye familia zetu, na wajibu huo unatolewa na Mungu mwenyewe. Wajibu huo unatolewa na Mungu mwenyewe. Familia kama nilivyosema inaanza katika muunganiko wa watu wawili unaoitwa ndoa. Ndoa ni muunganiko wa pekee unaomtafsiri Mungu katika maisha ya mwanadamu, unaotafsiri upendo wa Mungu katika maisha ya mwanadamu, unaotafsiri baraka za Mungu katika maisha ya mwanadamu. Lakini ndoa imepewa nafasi ya kutafsiri uumbaji wa Mungu katika maisha ya mwanadamu. Imepewa baraka ya kuendeleza uumbaji kwa njia ya uzao. Ndoa ilipewa baraka ya kuendeleza uumbaji wa Mungu kwa njia ya uzao ambao Mungu anasema katika Mwanzo sura ya 2, akawabarikia, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Kwa hiyo muunganiko wa ndoa tangu Agano la Kale, Adam na Eva, Mungu anaweka agano nao, lakini anawabariki katika agano, anawaambia zaeni mkaongezeke. Ulimwengu wote unaouona, watu wote, mamilioni na mamilioni ya watu, hata yamkini walioko Tanzania tunasikia sasa tunakaribia milioni 60 ama zaidi, wametokana na familia mbili tu. Mbili tu. Mataifa yote unayoyaona yametokana na familia mbili tu, na familia moja tu yenye watu wawili, baba na mama. Na ndani ya muunganiko ule Mungu alificha baraka ya uzao na akatamka kwamba muende ulimwenguni mkazae, mkaongezeke, mkamiliki na kutawala na kutiisha uumbaji wote ambao Mungu aliuumba. Hivyo Mungu alikusudia kutumia muunganiko huo halali wa wanandoa ili kuendeleza maajabu ya uumbaji. Kwa nini nasema maajabu? Kwa sababu sayansi inaweza kutuambia kidogo sana jinsi ambavyo mtoto anaumbika ndani ya tumbo la mama, kidogo sana. Lakini sayansi siyo inayoamuru macho ya mtoto yakae hapa usoni. Sayansi siyo inayoamuru masikio yakae pembeni. Sayansi siyo inayoamuru miguu iwe chini na isiwe juu ya kichwa. Na ndipo hapo tunapoona baraka ile ambayo Mungu aliiachilia ya uzao anaifuatilia mpaka ndani ya tumbo la mama. Jina la Bwana na libarikiwe. Jina la Bwana na libarikiwe. Na ndio maana familia ya Manoa iliyokosa mtoto kwa miaka mingi, katika kiu na shauku ya kupata mtoto, yamkini waliongea mambo mengi sana mioyoni mwao. Mke wa Manoa ambaye malaika anakuja kumwambia, tazama wewe utasa, huzai watoto, ndani ya moyo wake inawezekana alikuwa na misukosuko mingi, kuacha migogoro ya nje ya familia, anawezekana hata alikuwa na mgogoro binafsi kwamba kwa nini sipati mtoto. Kwa hiyo shauku yake ya kupata mtoto ilikuwa dhahiri na ilikuwa wazi, na hata mpaka malaika anamtokea, yamkini ilikuwa ni moja ya maombi yake ambayo Bwana alikuwa anayajibu kupitia taarifa ya malaika. Ndipo wanapopewa taarifa ya kwamba watapata mtoto, lakini wanapewa na masharti, wanapewa na maelekezo ya namna mtoto huyo atakayezaliwa atakavyokuwa, kazi yake, wajibu wake, na namna wao wazazi wanavyopaswa kulinda na kutunza wakati huu ambao mama atakuwa mjamzito, tena kwa kupewa mpaka masharti ya chakula. Familia ni mlango ambao Mungu ameuweka kwa kusudi la kuendelea kukuza uumbaji wa mwanadamu kupitia uzao wa mwanamme na mwanamke. Ndio maana leo familia ikitaka mtoto, Mungu hachukui tena udongo kuanza kufinyanga. Alishafinyanga akaweka huko kwenye viuno vya wababa, Akafinyanga akaweka huko kwenye matumbo ya wamama. Sasa anangoja tu kubariki ili huo uzao uendelee. Na kwa sababu hiyo nilisema siku moja hapa ama mahali pengine, tunapozungumzia ndoa na familia katika nyakati hizi, wanasema wataalamu imekuwa ni mada mtambuka, kwa sababu eneo hili ambalo Mungu analitazama kama taasisi inayoweza kuendeleza uumbaji wa Mungu imeshambuliwa na mambo mengi, imeshambuliwa na mafundisho yasiyo sahihi, imeshambuliwa na maelekezo yasiyo sahihi, na kwa sababu hiyo Mungu ametaka kutumia nafasi hii kutukumbusha nafasi na wajibu wetu ndani ya familia kwa mfano wa baba yetu Mzee Manoa. Pamoja na hayo yote yanayotokea kama mashambulio ya taasisi ya ndoa, bado inaaminika na imethibitika kwamba ndoa bora huzaa familia bora. Familia bora huzaa vizazi bora. Vizazi bora huzaa kanisa bora. Kanisa bora huzaa jamii bora. Jamii bora huzaa viongozi bora, watumishi wa Mungu, wa kiroho na wa kisiasa. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Imethibitika na maandiko yametushuhudia, lakini tafiti zinaonyesha kwamba familia bora, ndoa bora inaweza kuzaa familia bora. Familia bora inaweza kuzaa vizazi vingine bora. Vizazi bora vinaweza kuzaa kanisa bora. Kanisa bora linaweza kuwa chombo cha kutengeneza jamii bora. Jamii hiyo inaweza kuzalisha viongozi wa kiroho na viongozi wa kijamii, hata wale wa kisiasa. Wanaweza kutokana katika familia bora zinazomcha Mungu, zinazomwamini Mungu, zilizojengwa kwenye misingi ya kumtumaini na kumtegemea Mungu. Biblia inatuonyesha habari ya baba yetu, familia hii ya Mzee Manoa, ambaye wakati malaika anamtokea mke wake aliyetasa, mume wake hakuwapo. Lakini alipopeleka taarifa nyumbani kwamba yuko mtu amenitokea, lakini nafikiri huyo mtu ni malaika, amekuja kuniambia kwamba nitapata mtoto, kwamba nitazaa. Sara anaambiwa mwakani majira kama haya utanyonyesha mtoto. Hana mke wa Elkana, naye alipoweka nadhiri kwa Bwana, Bwana akamkumbuka. Mwaka uliofuata hakwenda tena kule Shilo mikono mitupu, anaenda na sadaka na dhabihu ya shukrani kumshukuru Mungu kwa sababu amemjalia uzao, amemjalia baraka. Tunaweza kujiuliza, kama Hana alikuwa tasa, ni nani alisababisha uzao? Kama mke wa Manoa alikuwa tasa na ikathibitika kitabibu, ni nani alisababisha uzao? Basi hii yote inatujulisha na kutuonyesha kwamba baraka ya uzao iko mikononi mwa Mungu. Jina la Bwana na libarikiwe. Sasa nini kinatokea basi? Na kwa nini nimesema kuonyesha nafasi ama wajibu wa baba katika familia kama kiongozi wa kiroho? Mzee Manoa alipopewa ujumbe kwamba malaika amemtokea mke wake na amempa ahadi ya kwamba katika nyumba yako iliyokosa mtoto kwa miaka mingi atazaliwa mtoto, tena atakuwa mnadhiri wa Mungu. Tena atakuwa nani?
Mnadhiri wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Mzee Manoa alipopewa taarifa hii, Biblia inasema akamuomba Bwana akisema, "E Bwana, nakuomba huyo malaika arudi ili kwa masikio yangu nipokee maelekezo." Maana yake shauku yao ya kumpokea mtoto ilikuwa ni kubwa. Sasa tusije tukakosea maelekezo tukakosa na hiyo baraka. Na Mungu katika uaminifu wake anamtuma tena malaika, anarudi kuja kuzungumza na familia hii juu ya maandalizi ya baraka ya kupokea mtoto. Mzee Manoa alisimama kwenye nafasi yake kama baba. Alitimiza wajibu wake kama baba. Alifanya wajibu wake kama kiongozi wa familia. Alifanya wajibu wake kama baba wa kiroho aliyejua kwamba bila kumsikia Mungu nikaelewa juu ya ujio wa mtoto huyu atakayezaliwa, naweza nikakosea kitu ninachotakiwa kufanya juu ya malezi ya mtoto. Na hivyo hakutaka kukosea. Na ndio maana akamtafuta Bwana. Na habari imetuonyesha wazi hatua ambazo familia hizi walichukua mpaka malaika anaporudi tena, mpaka anapozungumza nao tena, mpaka anapowaeleza tena kwa mara nyingine juu ya ujio wa mtoto wao ambaye atakuwa mnadhiri wa Mungu na jinsi anavyopaswa kulelewa na kutunzwa. Na hapo linajitokeza swala zima la malezi ya watoto ndani ya familia. Na hapo tunauona wazi wajibu wa baba na nafasi ya baba kama kiongozi wa kiroho, nafasi isiyokwepeka. Kama baba anakwepa wajibu wake kama kiongozi wa kiroho, anakwepa wajibu ambao Mungu alimpa. Kama kuna namna yoyote Mungu ametupa baraka ya watoto mfano wa Samson kwa maelekezo na hatukuyazingatia hayo maelekezo, unafikiri umesababisha hasara ngapi kwenye ulimwengu wa roho na wa mwili kwa wewe kutokutimiza wajibu wako? Unafikiri ni hasara ya namna gani kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ufalme wa Mungu, ambayo imesababishwa na baba ambaye hakutimiza wajibu wake kama kiongozi wa familia, lakini kama kiongozi wa kiroho? Si tunaenda jumuiya, unamwamsha baba ndani kwamba ni muda wa jumuiya, na tunawaacha nyumbani. Kweli si kweli? Washarika, kweli si kweli? Tunaenda ibadani, tunawaacha nyumbani, na yamkini hawasali kabisa. Lakini yamkini ndani ya hiyo familia Mungu alitaka kupitisha mnadhiri wa Mungu. Alitaka kupitisha mtumishi wa Mungu. Anataka kumpitisha rais azaliwe mle. Anataka kupitisha mawaziri wazaliwe mle. Kwa sababu hakuna mwanamke anayezaa akajua amemzaa waziri, akajua amezaa mbunge, akajua amezaa askofu, akajua amezaa mchungaji. Hakuna ajuaye. Lakini ndani ya kumsikia Mungu, ndani ya kumcha Mungu, utajua hata tabia za watoto wako, hata kama malaika hajakwambia. Ndani ya malezi, Mithali nasema mlee mtoto katika njia impasayo. Walichokuwa wanaambiwa Manoa na mke wake ni kumlea mtoto katika njia inayompasa, kwa sababu huyu ni mtumishi wa Mungu.
Kufanya tofauti ingeweza kuleta hasara kubwa. Endelea kule mbele, soma kazi ya Samson baada ya kuzaliwa. Alafu jiulize swali, kama baba yake na mama yake wasingesikia sauti ya Mungu na kuyatii maagizo ambayo Mungu amewapa, nini kingetokea? Hasara yake ingekuwa ni ya namna gani? Na angalia, wakati unabii unaletwa na malaika, taifa la Israeli liko utumwani, limechukuliwa na Wafilisti kwa muda wa miaka mingapi? 40. Alafu Mungu anatangaza uzao wa Samsoni. Samsoni atakaye kuja kushughulikia tatizo la miaka 40 nyuma yake. Kwa hiyo familia kama kiwanda cha kuendeleza uzao, cha kuendeleza uumbaji, tunao wajibu mkubwa sana, na hasa katika nyakati hizi za uharibifu. Tunao vijana wa kiume nyumbani, tunawaleaje? Tunawaambiaje? Tunawafundishaje? Tunawaambia na wao tunawategemea kwamba watakuwa wababa wa baadaye. Tunawaambia wajitunze kwa sababu wao ni viongozi wa familia kiroho na kimwili. Na mara nyingi katika dhana hiyo wamelaumika zaidi wanawake. Na Biblia inasema mwana mpumbavu mzigo wa mama, lakini yule mwerevu mwenye akili ni furaha ya baba. Atamtambulisha kila mahali, hata pasipohitaji kumtambulisha. Sema huyu ndo mtoto wangu bwana, mimi bwana nimezaa. Lakini yule ambaye anaonekana yule amepewa mama, sema huyu ana akili kama mamake, lakini mama yake ambaye ndio mke wako. Jina la Bwana na libarikiwe. Tunahitaji kufikiri tena kwa upya, kwa sababu ili familia iweze kuwa na ustawi bora tunaoutaka kiroho, kimwili na hata kwa maisha ya kawaida, hatuna budi, hatuna udhuru katika hili kwamba tunahitaji kumcha Mungu, tunahitaji kumwendea Mungu, tunahitaji viongozi wa familia kama alivyokuwa mzee Manoa, kama alivyokuwa mzee Elikana, kama alivyokuwa mzee Ibrahim, aliyejua, aliyeshika maagizo ya Mungu. Sasa hatujivuni tu baba kuwa kichwa cha familia, tunataka kuona ule wajibu, baraka ya baba kuwa kiongozi wa familia. Na yamkini kwa kuachiachia mambo tumesababisha hasara kubwa, tumesababisha hasara kwa watoto, tumesababisha hasara ndani ya familia kwa sababu hatukutimiza wajibu wetu. Katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6, mimi nimesema leo naweka msingi, tutakuwa na mazungumzo haya kwa Jumapili kadhaa, lakini Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6 aya ya kwanza mpaka ile ya 3, Biblia inasema, na hii ndiyo sheria na amri na hukumu alizoziamuru Bwana Mungu wetu, muwafundishe, mfundishwe, mpate kuzitenda katika nchi ile mnayoivukia kuimiliki. Upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake Zote na sheria zake ninazokuamuru wewe na mwanao na mwana wa mwanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezwe. Sikiza e Israeli, ukaangalie kuzitenda, upate kufanikiwa, mpate kuongezeka sana, kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi, katika nchi ijaayo maziwa na asali. Anaendelea akisema, sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja, nawe umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii, na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo, na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, naye yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Haya ni maagizo Israeli anapewa, kumpenda Mungu, lakini na kuwafundisha waliomo nyumbani mwetu. Leo tuna kilio kikubwa kutoka katika kona zote za ulimwengu, kutoka katika familia mbalimbali. Kilio kikuu na hakina anayekipokea. Na kilio hicho tunasema watoto hawasikii. Watoto wa siku hizi. Watoto nao wanasema wazazi wa siku hizi. Tunahitaji tena kurudi kwenye wajibu na nafasi Mungu aliyotukabidhi. Mtume Paulo anaweka wazi kwenye waraka kwa Waefeso, akiweka wajibu ndani ya familia, kuanzia baba, mama, mtoto mpaka wale wasaidizi wetu wa nyumbani. Biblia inaweka wazi. Kuanzia baba, anasema enyi kina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika kicho na maonyo ya Bwana. Nanyi akina mama tumepewa wajibu wetu pale. Nanyi watoto muwaheshimu wazazi wenu kama kumheshimu Kristo. Anasema nanyi watumwa fanyeni kama kwa Bwana, sio kama kwa mwanadamu, kwa sababu kila anayefanya kama kwa Bwana atapokea ijara yake kutoka mbinguni. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Kwa hiyo wapendwa wanafamilia inayounda ufamilia hii ya usharika wa Kibamba, inayounda familia hii kubwa, tunatokea katika familia ndogo ndogo zinazoundwa na wazazi na watoto kwenye nyumba zetu. Turudi katika msingi wa malezi, turudi katika wajibu, tujitafute na kujipata kwenye nafasi zetu, kwa sababu tunakoelekea ni kilio na kusaga meno. Mtu mmoja kakutana naye juzi mahali kwenye msiba fulani, baada ya tukiwa tunaendelea na ile ibada, alikuwa amefariki mtu mmoja, mtu mzima, baba wa umri mkubwa wa miaka 84. Sasa miongoni mwa ndugu wa familia mmoja alikuwa analia sana. Yaani amelia mpaka nimemfuatilia. Kwa nini huyu amelia sana? Na hata kuna wakati wa mama walikuwa wanaenda pale, ni baba mtu mzima kabisa. Wa mama ndio wanaenda pale wanamsihi, imetosha, nyamaza, pokea. Lakini nikawaambia kwa kweli mwanamume akilia, yule mwanamuziki alisema ukiona mtu mzima analia, ujue kuna jambo. Na mimi nikamwambia mwacheni alie, mpeni nafasi alie mpaka ibada itakapoisha. Kwa hiyo akapewa nafasi, amelia mpaka ibada inaisha. Tulipotoka nje nikasema nitafutieni. Nikasema kati ya wale familia kuna yule baba alilia sana, naomba mnitafutie. Wakamtafuta akaletwa.
Tukasalimiana, nikampa pole ya msiba. Akaitikia. Nikamwambia pole, najua msiba umekugusa sana. Akasema mchungaji, na usije ukafikiri nilikuwa nalia kwa ajili ya msiba. Nikasema he? Nikashangaa kabisa. Nikamwambia ni nini? Akasema nalia kwa sababu mimi unayeniona ni mdogo wa mwisho wa huyu baba aliyelala hapa. Mimi ndio mtoto wa 10 kutoka kwenye familia. Yaani huyu aliyelala hapa ni kaka yangu wa kwanza. Mimi ni wa 10. Lakini anasema hapa katikati wale ndugu zetu 8 hakuna anayeeleweka. Nilitamani ibada hii ingefanyikia kule kijijini kwetu ili wale ndugu zangu wasikie. Nikamwambia oh, pole sana. Sasa hapa tunafanyaje? Akasema nitamwambia dada yangu tuandae ibada yani yoyote tu ili nyie mfike kule kijijini kwetu. Nikamwambia sawa, hilo halina tatizo. Akasema kwa sababu gani nataka mfike mchungaji? Unajua kule kijijini kwetu sasa hivi ninavyoongea, kwenye shule zinazozunguka kile kijiji chetu hatuna wanafunzi wa darasa la kwanza na la pili. Mnaelewa hicho kitu? Nirudie? Nirudie? Anasema kinachomuuma zaidi pale kijijini kwao wanapopeleka huo msiba, uzao wa watoto wa darasa la kwanza na la pili, yani mwaka huu hawana, yani mwaka jana hawakuandikisha darasa la kwanza, kwa hiyo mwaka huu hawana darasa la pili na hawana darasa la kwanza. Hapo mmenielewa? Mmenielewa? Maana yake huo ni ujumbe unaoashiria hatari imeanza. Tunawezaje kukosa watoto wa darasa la kwanza na la pili kwenye kijiji fulani ndani ya nchi hii? Kuna alamu inalia mahali. Akasema nilipotafakari mambo hayo, mchungaji, siwezi kujizuia kulia. Na kama wazee hawa ndio wanaondoka, ambao tulikuwa tunawatazamia kama shina, ndio wanaondoka, alafu hapa katikati hamna kitu kinaeleweka. Maana yake tunahitaji kuchukua hatua za dhati. Hatua za dhati. Na hakuna mahali pengine tutakapoanza kuchukua hatua za dhati, lazima tuanzie ndani ya familia. Tuite vikao vya familia, tuwe na majadiliano, tuwe na mazungumzo, tuwe na maombi. Mungu atubariki na alibariki neno lake. Amen.